Leo mtajifunza hapa viongozi wa matawi jinsi gani wataweza kuverify wanachama. Tulisema hatutaki mamluki kwenye timu yetu, si ndivyo? Lakini tukifungua hizi smartphones, mtu akajisajili tu hapa akalipia, si atakuwa mwanachama? Anaweza asifike kwenye tawi, si ndio? Lakini sisi tumefikiria mbali zaidi. So there is a control. Kuna control ambayo mfumo wetu wa kisasa utatuelekeza. Kwa hiyo nyie viongozi wa matawi ndio mtakaokuwa mna authority ya kusema huyu mwanachama aliyejaza fomu yake na akachagua tawi la Igoma na akajisajili kupitia tawi la Igoma, je, tunampitisha au tunamkataa? Jukumu ni la kwenu, na mfumo huu ni rahisi sana. Mkiingia mtaweza kueleweshwa jinsi gani ya kufanya. Kama mnamtambua mnampitisha, kama mna doubt na yeye mnamweka pending, mnaweza mkamuita kwa ajili ya mahojiano, amewaridhisha kwenye taarifa, mnampitisha. Na la sivyo, huyu mtu ni mamluki, mnalo jukumu la kumkataa. Nafikiri imeeleweka hiyo. Kwa hiyo pia kwenye swala la wanachama na jinsi gani ya kucontrol, leo mtajifunza. Kwa hiyo tumeweka hizi njia za kurahisisha ili watu wajisajili. Wako watu ambao labda ni mvuvi, anafanya kazi Lake Victoria, anaamka alfajiri anakwenda kazini, akirudi ni usiku, anaamka asubuhi siku ya pili anakwenda kazini, hapati nafasi ya kufika kwenye matawi, basi tumemrahisishia. Sasa ndugu yangu, umekosekana kwenye smartphone, tumekukosa kwenye kompyuta, basi hata kitochi hauna. Inawezekana kweli? Viongozi, hii inaweza kusema ni platform yetu nyingine kwa wanachama wetu kupata taarifa sahihi. Tulichokifanya sasa hivi ni bure hii application. Tusikilizane kidogo. Hii application ni bure kwa sasa hivi, ili watu wetu waweze kuelewa kwa nini tunayo application, waweze kuelewa thamani ya taarifa zilizokuwemo. Umeona sasa hivi hapa kuna picha tayari, timu ishatua Mwanza, ziko hapa tayari, tena kwa maelezo mengi kabisa. Unaona Fiston Kalala Mayele yuko hapa. Umemwona juzi Baka alipokata umeme pale nyuma, yuko hapa Baka. Kwa hiyo hii application sio kama zile Instagram zile, tutakuwekea tu picha alafu tuandika Yanga imefika. Hapa tunakueleza, tutakupa thamani ya kwa nini unatumia application. Kwanza taarifa zote tutakuwa tunazipeleka kule. Walisema Nabi tumemfukuza, si ndio? Kama na taarifa njooni kule mtazipata. Taarifa za kwanza zitapatikana kwenye application. Hautapata sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapo. Na hii tunatengeneza mfumo mwingine wa kuongeza kipato kwenye klabu yetu. Mfumo ambao utatusaidia. Jamani, hawa wachezaji wa sasa hivi ni ghali kweli sana. Yaani ukisema tu sasa hivi unataka kumsajili mchezaji, unazungumzia mamilioni ya pesa. Na sio tu kumsajili, maisha yake ya kila siku ni mamilioni ya pesa. Hatutafika mahali ambapo tutakuwa na uwezo wa kupata wachezaji wazuri kama hatutakuwa na nguvu ya kifedha. Na msitegemee mtu mmoja kila siku ataendelea kutusupport. Hilo jambo halipo duniani. Ameshatusaidia ndugu yetu Ghalib Said Mohamed GSM, ameshatutoa huko kwenye shimo, tumepata mwangaza kidogo. Embu tusaidiane kubeba hili jahazi. Na wala hatuhitaji makubwa kutoka kwa wanayanga. Tunachokitaka, lipa ada yako ya wanachama, si ndio? La pili, lipia ada yako ya application. La tatu, nunua jezi na vitu vidogo vidogo kusupport. Basi. Na kikubwa cha mwisho, tukija Mwanza njoo uwanjani uangalie burudani. Hapo tutakuwa tumepunguza ule mzigo mkubwa ambao tulikuwa tunambebesha ndugu yetu GSM. Na yeye kile kikubwa alichokuwa nakitoa akikipunguza kikabaki 20% 30%, kitakuwa kizuri zaidi, kitakwenda kufanya mambo mengine ya ziada, si ndivyo jamani? Lakini tukimwachia atusajilie, atulipie sijui mishahara, timu inasafiri alipe, unafikiria atakaa Yanga miaka mingapi? Kesho unaweza kasikia bana kahama naye kahamia zake Marekani, kampeleka familia kule. Itakuwaje hapa sisi? Tuanze kuja sasa Ilemela hapa, tuanze kugonga hodi, jamani, unajua timu imekuja hapa pale hotelini, sijui tutaondokaje. Siku tutakayoondoka hapa tunamkabidhi Haji hotelini abaki bondi.
Sasa itakuwa Yanga, itakuwa nini? Hebu niambie, baada ya hapo timu imeshindwa kulipa hoteli, unamwacha kiongozi pale. Mchezaji anawaza nini hapo? Katoka kwao huko Ghana huko, mtu kama Morrison yule mnajua kichwa chake kilivyo. Eh? Aone kiongozi kaachwa bondi pale. Anasema hapa hakuna biashara. Eh? Hebu niambieni. Ndugu zangu kutoka Bukoba. Si mnajua watu wetu walivyokuwa, wanajua pride ile watu wa Bukoba, si mnajua? Sasa una mchezaji kutoka Uganda anaitwa Khalid Aucho. Hebu ni maki wa Bukoba tunawajua wenzetu, si ndivyo? Sasa twende Uganda. Wale si ndio baba zao? Aone mchezaji kiongozi kaachwa pale, hela haijalipwa hoteli. Siku ya pili anakusanya begi lake, utamsikia akapanda inaitwaje? Inaitwaje ndege ya Uganda Airline, anakutumia message, boss, thank you very much, I'm in home. I'm home safe, anakuambia thank you very much. Watatuachia timu yetu. Nataka niwaambie, watatuachia timu yetu kama sisi wenyewe hatutabeba hizi responsibilities. Sasa huyu bwana mkubwa Ghalib ameshatusaidia muda mrefu sana jamani. Sawa? Mimi nikilipa shilingi 24,000 ya wanachama, nikalipa 5,000 ya kadi, nikalipa 2,000 ya chama, 31,000, nikalipa 2,000. Kwa mfano sasa hivi hii application kipindi cha nyuma tulikuwa tunalipa 2,000, si ndio kwa mwezi? Eh? Wakapatikana wana Yanga tu 100,000. Mwanzo tulishafika mpaka 120,000 wanachama. Wakapatikana wanachama 100,000 tu. Na sasa hivi kwa mwamko ulivyokuwa mkubwa na quality ya vitu ambavyo vinakuja hapa, tukipatikana watu 200,000 tukalipa shilingi 2,000 kwa mwezi, unazungumzia milioni 400. Hiyo si tushalipa mshahara. Tumelipa mshahara hiyo hiyo 2,000 yako, na sio tunakwambia tu tuchangie, unapata taarifa zako humu kwa wakati. Sio kila saa unamuuliza sijui jemedari kasemaje. Eh? Hivi ni kweli kweli Nabi hatakaa benchi? Eh? Hivi ni kweli? Maana sisi viongozi huku najua na nyinyi kwenye matawi huko mnapokea sana simu za wajumbe wenu. Sana mtu anauliza maswali. Hivi kwa kuwa Yanga imemfukuza Nabi? Eh? Sasa wanaambia bwana sikiliza. Application unayo? Ah, sina. Nenda kwenye application utapata taarifa. Simple. Na sisi tutaweka taarifa kwa wakati. Sasa hivi watu wanaotumia application kama sasa hivi tayari washajua timu yao imekuja Mwanza, taarifa zote. Maana yake umezipata kwa wakati. Nikifungua hapa haraka haraka inaniambia hii taarifa imepostiwa how many hours? Nitazame hapa. 4 hours ago. 4 hours maana yake nini? Sasa hivi ni saa 5, si ndio? Maana yake taarifa hii saa 1 tayari iko nje. Na timu imetoa saa ngapi? Saa 12, si ndio? Saa 1 kasoro. Maana yake taarifa kwa wakati, hakuna delays. Na hizi taarifa pia hazipatikani hivi hivi. Umeona wa vijana wanaopiga picha hapa na makamera makubwa makubwa, watu wanaochukua video hapa. Hawa ni sehemu ya hizo hizo gharama ambazo sisi tunazilipa. Katika hiyo 2,000, hawa wanakusanya hizo hizo gharama kwa ajili ya kutupa maudhui sahihi. Unanunua makamera, kuna makamera yale yanapigwa kutokea juu, drone zile, si ndio? Kuongeza quality. Picha zile za wachezaji, video nzuri kwa wakati. Ni hizo hizo 2,000 tunazozitoa ndio zinakwenda kubeba hizo gharama. Kwa hivyo baada ya miezi miwili ambayo nilitoa hiyo miezi miwili ya bure, tutaanza kulipia application yetu. Lakini sisi viongozi wa matawi tunapaswa kuwa sisi ndio mfano wa kuigwa. Kwanza tuna application. Kwa hiyo tutaongea na MP hapo, asimame mlangoni pale na huku pembeni pia tuwaweke MP. Kuna watu wanaweza wakajirusha huko. Tupate application kila mtu leo awe nayo. Alafu twende tukaipigie promotion kwa wanachama wetu huko chini. Sawa? Zaidi ya yote, katika ajenda zangu namba 3 ilikuwa ni kusimamia uimara wa kifedha. Nimeshaanza kuona.